Moja ya stori ambazo zimemeki headline na kusikitisha na kuumiza wengi ni juu ya stori ya kifo cha mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali Kitundu ama Kitundu wa Jua Kali. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili unapata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, taarifa ambayo imetokea usiku huu ni juu ya kifo cha mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali Laidanus Vitalis maarufu kama Kitundu ambaye amefariki dunia Juni 24, 2025. Taarifa za kifo chake zimetolewa awali tu na mzalishaji na mwongozaji wa tamthilia ya Jua Kali Lamata Mwenda Mseke ama Lamata Lea kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliandika ujumbe: umeniweza Kitundu, Lamata Village tunasikitika kumpoteza msanii wetu wa Jua Kali leo hii jioni. Tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi, ameandika Lamata kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini enzi za uhai wake pia Kitundu aliigiza kwenye tamthilia hiyo kama kijana mwenye kipaji cha kucheza mziki anayetokea kwenye familia ya kimaskini, kisha baadaye akapata nafasi ya kutoboa kimaisha, lakini anashindwa kuitumia vizuri na kujikuta akirudi kwenye maisha ya kimaskini. Hadi sasa bado chanzo cha kifo chake hakijajulikana, ambapo pia ukifuatilia kupitia mitandao ya kijamii kila mtu amezungumza lake na kila mtu ameongea la kwake juu ya kifo cha Kitundu. Sasa wapo pia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiigiza na Kitundu, na moja ya watu hao ambao wamekuwa wakiigiza naye kupitia tamthilia ya Jua Kali ni pamoja na Idi ambaye amekuwa ni meneja wake, Idi Ankozumo, kupitia ukurasa wake wa Instagram naye ameandika ujumbe juu ya kifo cha Kitundu. Ankozumo amekuwa ni meneja wa Kitundu na ameandika tu ujumbe kwa kifupi, rest in peace kaka. Pia akawa ameandika da siamini. Hiki ndicho ambacho amekiandika, lakini pia ni watu wengi wameonyesha kuguswa na msiba huu wa Kitundu, wengi wakiandika, na moja pia ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Kitundu ni Sophie Juakali, naye kupitia ukurasa wake wa Instagram Sophie Juakali pia ameshare moment, picha kadhaa ambazo amepiga akiwa na Kitundu. Ameandika, Kitundu mdogo wangu umeniweza dada yako, niseme nini mimi Kitundu, pumzika kwa amani, nitakukumbuka daima. Lakini pia Muki pia naye kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia ameposti inna lillahi wa inna lillahi rajiun, umeondoka mapema sana, ala akupe nuru kwenye kaburi lako. Moja ya klipu pia ambazo zimekuwa zikichekesha wengi ni klipu ambayo katika tamthilia ya Jua Kali Kitundu alienda South Africa katika mishemishe zile na baadaye akajiingiza kwenye genge la wauni, ambapo ndani ya genge lile sasa kilichotokea ni walinyang'anywa passport na wakaanza kutumikishwa kwa ishu za madawa ya kulevya, na katika kutafuta namna ya kutoka akawa amezungumza maneno ambayo wengi yanawafurahisha sana. Yani Kiingereza alikuwa hajui, akawa anasema me passport home, maana yake akawa amemshikia bastola bosi wake. Sasa hiyo ni clip ambayo ime trend sana baada ya kifo chake, na wengi wameandika na kuizungumzia clip hiyo kama moja ya clip ambazo zime trend sana. Lakini pia Baraka Mpenja ameandika, mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali Ladislaus Kitundu amefariki dunia. Na pia amechukua ule ujumbe ambao ameandika Lamata Lea. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital.